Diamond Platnumz ameingia kwenye anga za Wanigeria na amekamatwa. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mara nyingine, nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, hakikisha kabisa umesubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante, na hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu pendwa ya Kim Media. Yo, kitu kikubwa kabisa ambacho kimeweza kuhappen siku ya jana mpaka siku ya leo kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kitu ambacho kimeweza kuhappen zaidi ya hapo ni kuhusiana na Diamond Platnumz kukopi nyimbo za wa Nigeria. So ni kitu gani baada ya hapo sasa Diamond Platnumz kukopi na majarida ya Nigeria kumpublish kwamba yeye ameiga nyimbo za Nigeria ama amezikopi na kuzipaste. So kitu kikubwa ambacho kimeweza kutokea, wengi wameweza kusema kwamba mbona Burna Boy amekopi. Burna Boy amekopi lakini amefanya simplifying, lakini Diamond Platnumz amekopi na kupesti. Lakini pia Burna Boy ashawahi kusema kwamba anagawana kabisa zile pesa ambazo anazipata kupitia video zake ama ngoma zake na hao watu ambao amewa simplify ngoma zao. So kitu kikubwa kwa Diamond Platnumz na issue ambayo imeweza kuwa kubwa zaidi na kuweza kutrend na hadi dada wa taifa Mange Kimambi akaweza kuiongelea ni kwamba Diamond Platnumz atalipishwa pesa ndefu sana, yaani mkwanja mrefu sana, kwa sababu ni ngoma nyingi, karibuni ngoma 7 ambazo wa Nigeria wameweza kuzisema kwamba Diamond Platnumz ame be inspired na hizo ngoma na akaamua kuzikopi na kuzipesti. Yaani kuna ile kitu unachukua kitu, unaiga kitu lakini hukopi. Yaani unafanya style lakini hukopi. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz amekopi na kupesti kabisa. So atalipishwa pesa ndefu, mpunga mrefu kabisa, ni zaidi ya mabilioni na mabilioni kwa Diamond Platnumz ambayo yatatakiwa atoke pale Wasafi ama atakiwa atoke katika lebo ya WCB. So kwa upande wa mashabiki wa Diamond Platnumz wamemwomba tena asifanye kitu kama hicho, na mimi nikwambie subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zote zinazohusiana na hii kesi ya Diamond Platnumz. Asante.